Kwa jinsi ninavyojua, kama nilivyokuambia kwamba Harmonize kutaka kumpigia huyo mtu simu Harmonize hajapenda kushindanishwa naye, ni kama kumshushia heshima. Kwa kama anaona pana ulazima kumpigia simu ili kuambia asishindanishwe naye, ni bora mpigie. Lakini kumpigia tu kwa mambo ya salama na nini na nini, achana naye, inakuwa kama anajipendekeza, itaonekana kama anajipendekeza. Hana haja kumpigia simu. Ya nini?
Kwa Harmonize.
Acha mshindanishe, kila mtu anataka atoke
Au kama vipi waendelee vile vile kwamba kama mbwai mbwai.
akiaje. Kama mbwai mbwai. Hivyo hivyo ndo maisha yaende. Kama mbwai mbwai.
Lakini kuna kipande aliperform nyimbo ya Diamond.
Eh?
Harmonize kwenye hiyo show aliimba nyimbo ya Diamond pia.
Mbona yeye ameimba nyimbo ya Alikiba? Mtenda utendewa. Mbona ameimba nyimbo ya Alikiba huko Zanzibar?
Ni namna ya kumuomba msamaha.
Eh?
Ni namna ya kumuomba msamaha.
Aliyekuwa anaombwa msamaha ni Alikiba au ni nani? Yeye hana nyimbo za kuomba msamaha. Yeye nyimbo zake za mapenzi tu ndio ajifunze kuandika nyimbo za kuomba msamaha. Ndio hicho tunaongea kila siku, usitegemee kila siku naimba nyimbo za mapenzi, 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 mapenzi. Una nyimbo za maana. Andika nyimbo za kuomba msamaha. Siku nyingine ukiomba msamaha uweke nyimbo yako. Sio tegemee nyimbo za watu walioumiza kichwa wakaandika mashairi mazuri, wakatumia sauti nzuri, alafu ndio uitumie kwenda kuombea msamaha.
Kwa unataka kusema kwamba maybe alitafuta attention kwa Alikiba Diamond.
Kitu jamaa ashashuka. Hivi nikuulize swali, kipindi kile wakati Dynamo yuko juu, niambie ukweli, alikuwa ana ushirikiano mzuri na wasanii wenzake? Alikuwa akiimba kolabo hizi akizitoa na wasanii wenzake?
Alikuwa na kibrand.
Alikuwa anajibrandi. Kwa hiyo baada ya kushuka ndio umeona ubora yani uanze kuimba mpaka na kila mtu anayekuja twende, kila anayekuja twende, hadi hata wasingili wakija ataimba nao. Oh, alikuwa anajibrandi. Kipindi hicho ndio alitakiwa sasa awape support wasanii wenzake. Lakini sasa hivi hata kiimba na nani nyimbo haziendi popote, mara imbe na Darassa, mara imbe na nani. Kila hata wewe ukienda kuimba na wewe na nyimbo yangu ana noma. Hana noma.
Kwa sasa hivi Diamond akifuatwa na msanii wote anaweza kaimba.
Wasingeli anayeanza leo ataimba naye. Kwa sasa ameshuka, anatafuta pa kutokea. Kama ni ushirikiano mzuri ulikuwa unautaka ungeufanya kipindi hicho wakati uko na nafasi nzuri. Sasa umefeli ndio unaanza kuwarudia wenzao. Mara upige hivi, alikuwa na uwezo wa kuweka nyimbo ya mtu mwingine akasikiliza kweli? Ajiza alivyokuwa na roho mbaya. Juzi tu hapa Rick Ross amemzungumza Harmonize, hakuna aliyeposti huko kwao. Lakini Nandy alivyochati na yule Usher Raymond wameposti, kila mtu ameposti. Kwa nini hawakumposti ya Harmonize? Ila wanatafuta habari mbaya za Harmonize ndio wanaandika. Habari nzuri za kumtakia mazuri hawaandiki. Media gani ya kipumbavu? Habari za maana za kumsifia msanii mzuri hamwandiki. Habari mbaya mbaya ndio mnatafuta tu muandike.
So upendezi nacho hicho kitu.
Bwana, mimi hicho kitu sikipendi kusema kweli. Kinaniudhi sana na mind sana. Tena sana zaidi ya sana.
Unataka kitu gani ambacho kifanyike katika media yao maybe?
Adabu, waajiri watangazaji wasomi, pua vimba si mtangazaji. Huwezi kusoma sijui tena hiyo ni maneno tu amesema, hajasomea habari. Wafikiri habari ni nini? Ni Kenya waandishi wa habari, watangazaji wamesoma sana, hawaajiri mtu aliye ambaye hajasomea habari au utangazaji. Sasa mtu kwa sababu anaropoka mabarabarani huko ovyo, eti umeshamwajiri, eti mtangazaji.
Mbona Mwijaku hajasomea uandishi wa habari?
Wapi kasoma?
Mwijaku kasomea ya.
Mwijaku amesoma. Nasoma nasemea pua vimba. Mwijaku amesoma. Yule msomi bwana yule, mjanja yule, mashallah. Na Mungu anamsaidia kwa sababu yule hana mambo ya kipumbavu, mkuti kwenye makamari, mkuti kwenye mapombe, kwenye manini, anajishetua tu, lakini yuko mtu smart, lakini sio kama huyu pombe twende, kiti moto twende, bangi twende, pombe wewe, kila kitu wewe. Haya bwana.
Hiyo inakuwa haipendezi.
Haipendezi kabisa. Haipendezi.
Sawa. Ustaz Juma na Musoma, uwepo wa D-Voice pale Wasafi unauonaje?
Sijui, mimi simjui mtoto nimtaja tu nani. Kwa siwezi kuzungumzia mtu ambaye simjui.
Unajua kusikia msanii mpya WCB? Msanii mpya WCB ambao unamkumbuka ni nani?
Naona maruerue.
Mpya ambaye namkumbuka
Ambaye alitambulishwa akasema huu ni msanii
ni pale WCB ni Zuchu. Kwani kuna mwingine?
yuko mpya.
Ah, simjui. Ah, mimi si mfuatiliaji. Mimi si mfuatiliaji wa mambo ya watu.
Ulifanya interview Kenya by the way.
Mimi mambo ya watu, maisha ya watu sifuatilii. Maisha ya watu sifuatilii.
Hujasikia msanii yoyote mpya Tanzania ambaye katambulishwa kwa bashasha?
Labda kwa yule wa Nandi, yule msichana mrembo mrembo.
Yami.
Yami. Huyo nimemsikia. Zuchu nimemsikia, lakini Zuchu si wa muda mrefu. Sasa mwingine sijamsikia na sijasikia kazi zake na sizisikii.
So hivi karibuni hujasikia msanii mpya?
Hapana. Labda hawa sijui ni makirikiri hawa wanaitwaje? Hawa makirikiri wanaitwaje? Hawa misondo sijui misondo sijui. Hao ndio nimewasikia. Si wapi hao? Huyo msanii mpya. Au msanii gani tena unamsema zaidi ya huyo?
Yupo anaitwa D-Voice, msanii mpya kutoka WCB.
Hapana, simjui. Simjui na sijamsikia.
Sijui matiki yako iko ipi? Unataka kusema kwamba sasa hivi uwepo wa Diamond kwenye muziki wa Bongo Flava haupo tena, kwamba si mwana Bongo Flava rasmi.
Aupo kabisa, aupo.
So Diamond afanye biashara nyingine, si muziki tena.
Afanye mapenzi tu. Hadi na mapenzi.
Muziki hauwezi,
Mziki umemkataa
wakati wake umeisha.
tena muda mrefu. Yeye ndiye analazimisha mziki haumtaki.
Yeye ndio anaforce.
Ana force. Na akiendelea kuforce mziki utamtia aibu, utamwathiri.
Kuna kitu kimoja kilizungumzwa kwamba Diamond so hadhi ya kuimba maybe matikiti kudondoka, matikiti kudondokea.
Asante. Jamani, habari mmeisikia? Habari mmeisikia? Tuendelee.
Wanasema sio hadhi yake Diamond kuimba iko kitu.
Wamesikia. Habari wameipata. Tuendelee. Tuendelee.
Kwa hiyo ile sio sanaa nzuri. Sio sanaa nzuri alivyoimba vile.
Sasa ndio matikiti ndio nini sasa? Matikiti si vitu vya kuliwa tu. Sasa matikiti huwa yanadondoka. Hivi matikiti huwa yanakaa juu, yanakaa chini.
Anakaa chini.
Sasa yanadondoka vipi? Eti. Matikiti ni kama maboga, si ndio? Wote wa chini. Alafu useme yanadondoka. Yanadondoka vipi? Au yanadondoka kwenda juu? Nitafute kusema maembe yamedondoka, machungwa yamedondoka, mapera yamedondoka. Nitafute kusema maboga yamedondoka. Kutoka wapi kwenda wapi?
Au useme maboga amepaa.
Au labda yamepaa.
Kutoka chini kwenda juu.
Matikiti yamepaa. Tuseme hivyo. Ndio maana kwamba hivi akiulazimisha mziki utamwadhirisha siku moja. Mziki utamwadhirisha akiulazimisha, aachane nao.
Rayvanny na Harmonize wana nyimbo. Washarekodi, washashuti video. Rayvanny na Harmonize wana nyimbo, washarekodi na washashuti video. Tunasubiri tu kutambulishiwa. Na inasemekana Rayvanny na Diamond hivi sasa hawako sawa kabisa.
Tuendelee.
Unahisi kwa nini Rayvanny na Diamond hawako sawa?
Rayvanny ni mjanja, hawezi kukaa na mtu ambaye kimziki ameshuka alafu anataka amtumie. Hawezi kukaa na mtu aliyepotea na ameshuka kimziki alafu anataka amtumie. Kwa Rayvanny akakutana na mtu ambaye yuko juu kimziki na anafanya vizuri na yeye ni mzuri, wakafanya vitu vizuri. Wakafanya vitu vizuri. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu kizuri na mtu mbaya ambaye na mtu ambaye hawezi sasa hivi.
Inawezekana kwa Diamond na Rayvanny wamefanyana vitu vikubwa, yani itakuwa labda wamezinguana sana.
Sasa nikwambie kitu, hicho kitu mtafute sasa yeye mwenyewe muulize, atakujibu kama wamefanyana nini.
Na ndio maana
Kwa sababu wakati wapo wawili au mimi kipindi hicho sikuwepo na sije kuwa nao kabisa. Kwa hiyo hicho kitu ukimtafuta mwenyewe huyo atakuibia siri.
Okay, sawa, tumalize na haya machache. Unafikiri nyimbo ya Rayvanny na Harmonize ikitoka, unaona kabisa kuna wasanii huenda wakaacha muziki wakastaafu, au itawapa wasanii wengine shock ya moyo?
Wenye nia na ambao si wenye kukata tamaa na ambao wana future itakuwa ni motisha ya kuwasogeza, yani ya kuwafanya wawe na juhudi zaidi. Umenifahamu? Lakini Wengine wataenda kujificha Kigoma.
Kwa nini wajifiche Kigoma?
Wataenda kujificha, si wataenda kujificha. Sasa ameshasema kwamba ataenda kulima huko. Alafu na juzi tu kwenye mitandao amesema kwamba mimi maisha yangu ya mitandaoni msiyafate. Ameanza kukiri mwenye yale yale ambayo nasema siku zote, jamani, hii ni show off ya yani hizi lifestyle ya mtandaoni, hivyo vitu hana. Sijui mahelikopta manini yani hana. Yeye mwenyewe juzi amesema mambo ya social media ya mitandaoni msiyaamini, si kweli. Kwa hiyo maisha ambayo anaonyeshwa mtandaoni kwamba ana kitu hiki ana kitu hiki anaishi hivi anaishi hivi ni uongo, amekiri mwenyewe.
Ulisemaga kwamba Diamond akinunua ndege tukufanya chochote kile, mpaka sasa hivi ndege haijaja, watu wanauliza kwa nini?
Yaani narudia tena, siku Dynamo akinunua ndege nitaenda kunya chooni. Siku akinunua ndege nitaenda kunya chooni.
Sawa. Juma na Musoma, mimi nakushukuru kwa muda wako. Kuna kitu gani cha kuambia mashabiki wote wa Harmonize?
Nawapenda sana, endeleeni kumpa support Harmonize, ndio msanii bora, msanii pendwa. Pia mwape support wasanii wengine pia wa hapa Tanzania, kwa sababu wote ni Watanzania, wote wanafanya mziki wa Bongo Flava Tanzania, ila wanaofanya mapiano si mziki wetu, ni mziki wa South Africa. Na pia wa South Africa wanalalamika kwamba hawa wabongo wanaimba mapiano wanaharibu mziki wao kwa sababu hawaupatii, wanajilazimisha. Kwa hiyo wanaoimba mapiano msiwasupport kwa sababu si mziki wetu, sio mziki wetu kabisa. Kwa hiyo support Bongo Flava, support Bongo Flava, Harmonize na wengine na kina Alikiba, kina Nandy, Chukiranga pia mumsupport kwa sababu, lakini akiimba matusi matusi potelea mbali, acha nini naye, abaki na mapenzi.
Sawa. Tumalize na hili la mwisho sawa. Kwa sasa hivi Ustaz Juma na Musoma, watu wengi wanajiuliza Nairobi unafanya kitu gani? Maana nimeona juzi kati kumbe Nairobi pia unateki gumzo bwana. Naangalia kwenye ma YouTube ya Nairobi namuona Ustaz Juma na Musoma atema cheche. Vipi, kuna wasanii wa Nairobi wanatamani huo unawazungumzia?
Mimi bwana ni mzee wa fact na madini. Kwa hiyo popote ninapokwenda lazima watu wahitaji madini. Hadi Kenya wanahitajia madini yangu niyatoe, wa Kenya wayapate, wajue ni nini ninachozungumza. Kwa hiyo ni hivyo tu, kwa madini yangu yanahitajika kila mahali.